Gen Z, wachaneni na rais afanye kazi yake. Sisi tunapenda rais wetu na sisi ndio tuliyemchagua huyo rais. Kumbukeni kwamba rais ni mtu wa Mungu, kumaanisha kwamba wakati tulikuwa tunachagua rais wetu tuliongozwa na Roho Mtakatifu kumchagua rais wetu. Roho Mtakatifu ndiye aliyetuongoza kuchagua rais, na tumejionea na macho yetu maendeleo ambayo rais amefanya. Maendeleo ya kwanza kuna maendeleo amefanya ya kwanza, kuna maendeleo yenye amefanya ya pili. Ni venye tu sikumbuki hizo maendeleo zinaitwa aje ama ni maendeleo gani, lakini amefanya maendeleo ya tatu. Ya nne inaweza kuwa pia iko maendeleo ya tano, ya tano pia najua iko. So amefanya maendeleo mingi sana na tunampenda. Kitu ingine mna complain ati oh, hii financial bill yenye ilikuwa ipite itatuumiza sisi kama Wakenya. Hapana. Hii financial bill ama finance bill yenye ilikuwa ipite ni ku make sure kwamba serikali iko na pesa za kutosha, na hizi pesa yafaa zisaidie rais wetu kwenda ng'ambo. Unaona, rais unajua yafaa ende ng'ambo sana, hata yafaa tu aishi huko ng'ambo. Sisi yani aishi tu ng'ambo, but ni rais wetu huku, ndio akiwa huko ng'ambo anaangalia watu wa ng'ambo wanafanya aje, ndio tu, pia sisi tukue kama watu huko ng'ambo, unaona. Alafu pia mna complain oh, sijui kuna taxation itakuja sijui kwa I don't know, sijui ni magari. Hata mimi hiyo kitu hata mimi sijashughulika nayo, lakini najua ni kitu mzuri hiyo finance bill. Najua ilikuwa mzuri kwetu sana. Sasa unaona hii finance bill, hata nilikuwa nataka kubrush meno, lakini sasa kwa sababu finance bill haikupita, sina toothpaste. But ingepita tu ningekuwa na toothpaste kwa nyumba saa hii. Lakini sasa unaona mmeharibu mambo. Mmefanya vibaya sana nyinyi Gen Z. Gen Z mmefanya vibaya sana. Kitu ya kwanza, mama mboga wako na furaha, walikuwa wanaishi vizuri, lakini sasa venye mmeharibu hii finance bill, mama mboga, mtu wa pikipiki, watu wa mahustlers hawana furaha kwa moyo, hawana kabisa. So nyinyi Gen Z, tafadhalini, siku nyingine msijaribu kuingilia kazi ya rais wetu. Rais wetu ni mtu amechaguliwa na Mungu, hata anaongozwa na Roho Mtakatifu. Nyinyi tu na viherehere tu, ni smartphone mko tu nazo na tu bundles kidogo tu ndio zinawasumbua sumbua hapa. Mmeniudhi sana nyinyi Gen Z, mmeniudhi. Hmm? Hata labda hata rais angefika mahali aseme sasa, kwa sababu Wakenya tuko na pesa mingi, eh? Wacheni tufanye nini? Tuongeze ushuru kwa mkate, mkate ipande bei kidogo, kwa sababu tuko na pesa mingi. Tufanye nini? Tuongeze ushuru kwa unga. Na unajua hii ushuru ndio inamsaidia kwenda majuu, kutravel. Eh? Hata mimi nilikuwa naona rais yafaa afute CS, sijui ni CS ama ni Minister of Foreign Affairs, yeye ndiye abaki huko. Minister of CS of Tourism and whatever amfute, yeye ndio akuwe huyo huyo CS, kwa sababu yeye anaweza fanya hizi vitu zote. Sijui kama mna get history yangu. Rais yani amejipanga, unajua ni mse smart sana, eh? Hata maadvisors wake wote afaa afute kazi, yeye mwenyewe akuwa na jiadvise. Sijui akina David Ndii, sijui akina nani, hawa watu, our president doesn't need them. Halafu hiyo mishahara walikuwa wanapata, yeye ndio akuwe nayo, unaona, yani akuwe ako tu sawa. Ah, president wetu sisi tunakupenda. Gen Z nyinyi Gen Z, wachaneni na rais wetu.